E bwana, mwanadada Mange Kimambi jana alimvaa Nandy, au sio? Ya, Mange Kimambi alimvaa Nandy kwa kumwambia kwamba Nandy bwana, design kama inavyoonekana ni kwamba Billnass hana pesa, ndio maana anamposti kila kukicha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa pia ni mpenzi wake, au sio? Ya, sasa Nandy jana ilikuwa ni siku ya birthday ya Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Sasa tunajua mchango wa Ruge kwa wale ambao wote walikuwa karibu naye, au sio? Ya, waga wanamsapoti kwenye kila kitu, wanamkumbuka sana kiongozi wao. Sasa Nandy pia alikuwa ni mmoja wao, japo kuwa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini vile vile alikuwa ni kama vile kiongozi wake, msaidizi wake, mwongoza njia wake. Akaamua kumposti na kumuwishi happy birthday, au sio? Ya, na kumwambia kwamba kila siku tutazidi kuyaishi yale mema ambayo ulitufundisha, kila siku tutazidi kuyaishi yale mema ambayo ulitufundisha. Sasa baada ya kuona vile, Mange Kimambi akabidi amvagae Nandy bwana kwa kumwambia kwamba mbona wewe unaonekana kumposti Ruge Mutahaba wakati wewe ni mchumba wa mtu? Mbona wewe unamposti Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mpenzi wako wakati wewe ni mchumba wa mtu? Akaweza kusema kwamba Mange Kimambi akasema kwamba inawezekana tatizo ni pesa, yani Billnass hana pesa ndo maana Nandy kila siku anamposti Ruge. Right, kama Billnass angekuwa na pesa basi huo ujinga Nandy asingekuwa anaufanya. Angekuwa na pesa ya kumvisha, ya kumlisha, ya kumpeleka popote anapotaka, basi Billnass asingefanyiwa kabisa huo ujinga na Nandy. Akatoa ushauri pale kwamba mimi kila siku aga nawaambiaga watoto wangu, yani Mange Kimambi sasa anasema kwamba mimi kila siku aga nawaambiaga watoto wangu kwamba tafuteni pesa, tafuteni pesa, la sivyo hamna mtu yoyote ambaye atawapenda, huenda mimi tu mama yenu. Hakuna mtu yoyote ambaye atawapenda katika hii dunia, huenda tu mimi mama yenu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Mange Kimambi alichukizwa na kile kitendo cha Nandy kumposti Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mpenzi wake wakati yeye pale alipo ni mchumba wa mtu, au sio? Sasa Nandy amone isiwe kesi, isiwe tabu, ameamua kumjibu Mange Kimambi, ameamua kumjibu Mange Kimambi, na hili jibu amelitoa kupitia comment ambayo mtu mmoja aliweza kucomment kwenye posti yake hivi ambayo inamuonesha Nandy yuko na Billnass, alafu huyu mtu akaja akasema kwamba sasa atafanyaje wakati hana hela? Yani inavyoonekana ni kwamba Nandy yuko anachana nywele, anachanwa nywele na Billnass, au sio? Sasa Nandy hapa kwa anamsifia sifia Billnass na nini, anasema hapa ndipo moyo wangu ulipo, kwenye story iliyopita nimekuletea. Sasa moja kati ya comment hapa anaona inasema kwamba sasa atafanyaje wakati hana hela? Sasa atafanyaje wakati hana hela? Nandy kitu ambacho alikuja kukijibu ni kwamba anafanya vingi sana kuliko hata hizo hela. Yaani Billnass anafanya vingi sana kuliko hata hizo hela ambazo mnaziongea. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Nandy ameamua kumjibu Mange Kimambi kwamba katika mahusiano yake yeye hajabezi tu kwenye hela. Katika mahusiano yake hajabezi tu kwenye hela, au sio? Ya, kwamba labda amempendea Billnass sababu ana pesa na nini. Anasema kwamba Billnass pale alipo anafanya vitu vingi sana kuliko hata kuwa na hizo hela. Unaona kwamba anafanya vitu vingi sana kuliko hata kuwa na hizo hela, au sio? Hayo ndo yanaitwa mahaba ni uwe, mahaba ni uwe. Unajua sometimes mtu unaweza ukawa hauna pesa, hauna mali, lakini mtoto hakika akakuelewa. Wanyamwezi nadhani tunaelewana, wanaume nadhani tunaelewana. Sometimes unaweza ukawa hauna kabisa pesa, lakini ukashangaa tu mtoto wa kike amekuelewa hivyo hivyo the way ulivyo. Na Mange Kimambi kitu ambacho alikuwa anakimaanisha ni kwamba right kama huyu Billnass angekuwa na pesa basi angeweza kumcontrol Nandy, lakini kwa sasa hivi kwa vile Billnass yupo yupo tu hana pesa, ndio maana Nandy anaonekana anafanya vitu ambavyo ni kwa maamuzi yake mwenyewe. Lakini angekuwa na pesa angemwambia no way, post hichi we, hiki hamna we. Na Nandy alivyohisi kwamba inawezekana akiposti hicho kitu kitaleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ikabidi afunge comment, ikabidi afunge comment na akaposti tu hivyo, akafungia comment alafu akachola akachapa mwendo. Sasa inavyoonekana ni kwamba hata mwenyewe alishtuka na kusema hapa inawezekana na posti lakini mashabiki lazima watakuja juu, au sio? Ya, inawezekana na posti lakini mashabiki watakuja juu. So Mange Kimambi anadai kwamba right kama Billnass angekuwa na hizo pesa wala hata Nandy Asingeposti. Lakini Nandy amesema kwamba Billnass pale alipo anafanya vitu vingi sana kuliko hata hizo pesa ambazo Mange Kimambi anasema right kama angekuwa nazo. Ya, inavyoonekana ni kwamba Billnass ana participate kila kitu ambacho Nandy anakihitaji kwa wakati. Sasa nimetoka kukuletea story kwamba Nandy bwana ametangaza pia kwamba ana ujauzito. Ni kitu ambacho of course ni taarifa ambayo kila mmoja ameonekana kuifurahia, au sio? Ya, Nandy ana ujauzito na maybe tu amemuita baba watoto kwamba hapo kwa baadaye watakuja kupata watoto au nini. Lakini ye mwenyewe amemuita Billnass baba mtoto, baba mtoto, na tujui sasa kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia, au sio? Ni bwana Nandy pamoja na Billnass wanazidi kupendana kile itwao leo, na unakumbuka kipindi kile ambapo Nandy anavishwa pete, kesho yake alikuja kwenda live na akaenda live na Tanasha Donna Oketch. Baadaye tukamwona Tanasha Donna Oketch amemuomba Nandy, bwana Nandy, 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 naomba nione pete sijui nini, oh amazing si so ajua zile. So mwanadada Tanasha Donna Oketch akaonekana design kama kumsifia sana, kumsifia mno Nandy kwa hongera ya kuvishwa pete, au sio? Ya, unajua kuvishwa pete jamani si kitu cha mchezo, au sio? Ya, ni wanawake wengi sana ambao wanatafuta hiyo bahati lakini hawaipati, na wanaume wengi wanatafuta mwanamke ambaye ametulia, ambaye yupo sawa, ambaye hana gumzo, hana magumzo hapa na pale, amvishe pete, lakini ndo hivyo hola, hawapatikani. Kwa hiyo ukimpata mwanamke ambaye ni wa kufanana naye, mwanamke wa kuendana naye, kwa sababu ukimvisha mtu pete maanake ni kwamba umejifunga, au sio? Ya, huyo ni wako siku zote, na wanasemaga uchumba unakufa, au sio? Ya, huenda, lakini ukimvisha mtu pete manake ni kwamba ni hatua kubwa sana. Umeshamsoma, umeshamfanyaje, umekaa naye kwa kipindi fulani, umemwelewa, ndio maana ukafikia hatua ya kumvisha pete, au sio? Ya, kwa hiyo ukimwona mwanamke yoyote kavishwa pete na mwanaume, basi jua wameendana, wamepatana, wanajuana vizuri, au sio? Ndio maana Diamond anasema kwamba yeye bwana pale alipo anatafuta mwanamke wa kuendana naye, lakini ndo hivyo hawapatikani. Mwanamke wa kuendana naye, lakini ndo hivyo hawapatikani. Alizani mara ya kwanza kwamba atakuwa na Tanasha Donna Oketch milele, lakini ndo hivyo. Jini mkatakamba, shetani mkatakamba, akafanya yake, wakatengana, wakaachana, na sasa hivi kila mmoja yupo na mishe zake. E bwana, mimi ni somo ongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi kajibiwa na Nandy kwamba Billnass pale alipo anafanya vitu vingi sana kuliko hata kuwa na hizo pesa. Billnass pale alipo anafanya vitu vingi mno kuliko hata kuwa na hizo pesa. Una maoni gani kuhusiana na majibu ya Nandy kwa Mange Kimambi? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili ujipatie au ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.